The Swahili Kid ni mkusanyo wa matukio mbalimbali yaliyonifanya mimi nikawa mimi, kama ambavyo huwa nawaambia watu kwamba experience makes a person better or bitter. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimepitia kule ambavyo vimenifanya nikawa mbora au nikawa huyo mtu fulani bitter kwa baadhi ya watu na vitu kama hizo, kwa sababu huwa kuna tofauti kati ya maisha yangu binafsi na asili na yale mbele ya kadamnasi yako tofauti na haya mawili. Well, unataka yapi ni kuhadithie ili uwe happy na mie, uje upate na mie harakati kwenye chat zingi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo nimechambua humo ndani. Kwa nini Fid Q ni the past, the present and the future? Why? Kwa nini ni tore, ni kwa maana top of rap lead, na vitu kama hizo. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukutana na The Swahili Kid utapata kujua hicho. Lakini pia The Swahili Kid ipo kwenye format mbili. Ya kwanza ni ya kitabu ambacho ndani yake kuna paka dictionary, unapata tafsiri ya baadhi ya mistari ambayo unakuwa wengi hawaifahamu. Kwa mfano mstari kama akupigia ngumi ya jicho na wewe mpigie sikio, akikuuliza unaonaje na wewe muulize unajisikiaje, nini maana ya huo mstari? Vitu kama hivyo vimo katika The Swahili Kid kitabu, lakini pia katika mfumo wa TV series ambako ni katika mfumo wa picha. Kwa hiyo isiadha kwa maandishi au kwa picha, ipo kwa ajili ya wewe kuweza kuelewa undani na mambo mengine mengi yanayohusiana na Fid Q na sanaa yake kwa ujumla. Lakini kwa nini The Swahili Kid? Ni The Swahili Kid kwa sababu Fid Q pia kwa anaitwa mtoto wa Kiswahili. Mtoto wa Kiswahili tu huyo. So basically haya ni matokeo ya mihangaiko, mianjo, misukosuko, heka heka alizopitia mtoto wa Kiswahili huyu mpaka kufika hapa alipo. Yeah, so be on the lookout. The Swahili Kid inatoka soon.